Ya imani ni tofauti na watu wa kawaida. Kila kitu kinaanzia rohoni, na wakati unakiri inaumbika sahihi. Unakamata nini? Wengine wanakamata nyumba mwaka huu, wengine wanakamata kiwanja mwaka huu, wengine wanakamata nafasi fulani. Kuna nafasi kazini ulikuwa unaisotea kwa lika bakushaka, ikamate sahihi. Sema na ukamata mwaka ninapoanza, ninaukamata mwaka unakuwa chini ya mikono yangu, ninakamata nafasi fulani, ninakamata mwaka huu. Halimosheketarabakoshaka riketereboko shekete. Unakamata nini? Wengine wanakamata gari, wengine wanakamata shamba, wengine wanakamata bibi, wengine wakikamata bwana. Amesema sasa nakamata mtoto mwaka huu lazima koli mashaka ninakamatilia kwa huu mkesha. Kamata, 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 kamata. Bwana anafanya jambo. Kama unakamata mme, kamata mme sahihi. Kama unakamata mke, kamata mke sahihi. Kama unakamata nyumba, ikamate sahihi. Wakati ninaanza huduma nilikuwaga nachora kanisa kubwa kwa miguu. Waliokuwa wananiona walikuwa nafikiri nimechanganyikiwa. Nilikuwa natembea ninachora, litakuwa hivi, litakuwa hivi. In the mighty Jesus, kila kitu kinaanzia boko shata. Sema nakamata. Unakamata nini? Unakamata milioni 10, unakamata milioni 20, au unakamata milioni 30, au unakamata 50 milioni, au unakamata 100 milioni. Unakamata nini mwanzo wa mwaka? Ukamate mwaka. Waombaji wananielewa, hata usiku watu wanaukamata, hakuna mchawi kupita, maana anga limekamatwa. Kamata mwaka wako, kamata, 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 kamata. Wakati wako makaburini wanazindika, we kamata, kamata, kamata baraka zako, kamata baraka zako za mwaka, kamata muujiza wako wa mwaka, kamata ndoa yako, kamata mali. Wanaonielewa si watashuhudia haraka, si watashuhudia haraka. Na wenyeji unaelewa ninachozungumza ni nani anazungumza. In the mighty name of Jesus. Sasa kuna uthibitisho unakuja juu yako, kuna uthibitisho sasa hivi ninapozungumza ni ile nguvu, maana kosha tish. Kuna uthibitisho sasa hivi, kuna uthibitisho sasa hivi hapo. Wewe uliyekamata kwa imani, kuna uthibitisho, kuna uthibitisho. Wengine mmeitwa kwa ajili ya huduma, kamata sasa, kamata sasa, kamata sasa, kamata sasa, kamata sasa. Kila mtu anakamata roko shakate. Mimi si umesikia nikisema hapa, ninakamata Tanzania, ninakamata Afrika, ninakamata Asia, nakamata Europe, nakamata Amerika, nakamata Australia mwaka huu. Unakamata nini? Sahihi, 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 sahihi. Bwana anakupea sahihi, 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 sahihi. Kuko na confirmation, kuko na confirmation, kuko na confirmation, kuko na confirmation, kuko na confirmation. Kama mwanamama uko hapa, unaweza ukakamata kwa niaba ya mume wako asiyeamini, maana imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo ambayo rakakariboshete. Fanyia kazi neno la nabii, sema na kamata. Kuna watu wanakamata elimu, na Bwana amesema kamata elimu, usimwache aende zake, ukimwacha anaenda. Kamata na Bwana akupe, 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 akupe ulichokamata.